Safi kabisa bana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Sogea karibu ni wapashe yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. I think recently tumeweza kuona Bwana William Samoei Arap Ruto ameweza kuendeleza lawama zake na ameweza kuongeza lawama zake kuelekea kwa tume ya mahakama hapa nchini ambayo inaongozwa naye Bi Martha Koome. Vile vile nimeweza kuona akilaumu viongozi wengine, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, eti kwamba wanahonga mahakama ili waweze kuangusha miradi mbalimbali ya serikali ya Kenya Kwanza. In short, anataka kusema eti kwamba tume ya mahakama imeweza kuoza hapa nchini, kitu ambacho kimeweza kuwashangaza Wakenya. Ni kitu gani ambacho kiliweza kutendeka baina ya Bwana William Ruto na Martha Koome? Sasa hivi wote wameanza kujibizana, ambapo Martha Koome aliweza kumwambia Bwana William Ruto kipindi ambapo nasema eti kwamba mahakama imeweza kuongwa, will you substantiate? Iwapo utaweza kuitwa kuelekea mahakamani, je, unaweza ukaleta ushahidi? Hayo hayakuishia hapo, lakini kwenye serikali ya kwanza tuko na kiranja wa kuzungumza ambaye ni Rigathi Gachagua. By the way, Rigathi Gachagua, do you know that ukimpea mic anaweza akaropokwa chochote? Bwana Rigathi Gachagua, I think kuna penye alikuwa between this week hapa katikati, alikuwa anazungumza, alipoweza kukirimiwa nafasi na kupewa kipaza sauti, akaamua kuvunja ukimya na kutuambia kwamba William Ruto amekuwa akihonga mahakama ili mahakama iweze kutoa uamuzi ambao unamfavor. Yaani Bwana Ruto amekuwa akihonga mahakama so that mahakama ama so that court can favor him in terms of rulings. Bwana Rigathi Gachagua ameweza kutufichulia kwamba sekunde chache ama masaa machache baada ya William Samoei Arap Ruto kuweza kuapishwa kutoka upande wa Kasarani, I think ilikuwa ni Septemba 13, 2022, William Ruto aliweza kusonga moja kwa moja mpaka kwenye ikulu kuu ya Kenya upande wa Nairobi, akaweza kuwaapisha wale majaji ambao ni sita ambao Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kususia kutia kandarasi ili ama kutia wino waweze kuingia kwenye kazi. Vilevile Rigathi Gachagua anatuambia kwamba Bwana William Ruto baada ya kuweza kutoka kule Kasarani, aliweza kuongeza mishahara ama aliweza kuongeza bajeti ya tume ya mahakama hapa nchini kutoka shilingi bilioni 18 mpaka bilioni 22. Bwana Riggy G akasonga mbele akatuambia kwamba kutoka hapo vitu ambavyo wamekuwa wakipata kutoka mahakamani ni kinyume na matarajio yao, kwani mahakama haijawahi walipa kwa kile ambacho waliweza kuwafanyia, kupitisha majaji ambao Uhuru Kenyatta alikuwa amesusia, kuongeza bajeti kutoka bilioni 18 mpaka 22. Kutoka hapo Riggy G akaweza kutueleza kwamba eti kwamba William Samoei Ruto hajawahi kosana na mahakama. What does Riggy G implying by exposing all this from Kenya Kwanza regime? Msikilize.
One hour after you came from Kasarani, you gazetted the judges who had been refused to take their positions by the previous administration. Kutoka hapo ukawaongeza pesa from 18 billion to 22. You have never interfered with what goes in court. Mambo yote ya serikali yako imeletwa, wameangusha. Hujaongea, umenyamaza. We are asking these judges, they are part of Kenya. Hii housing mnasimamisha, hii vijana hawa mnataka waende wapi?
Umeweza kusikia mtazamaji wangu. Sasa hivi nadhani umekwisha pata ushahidi kamili. Kabla hatujaweza kusonga mbele, niweza kukuelezea mengi tena zaidi. Tafadhali wacha nikukaribisha hapa, nikurudishie ni shukrani ewe mtazamaji wetu ambaye unaendelea kutupea sapoti. Nyinyi ni watu wa maana kabisa. Vile vile wacha niwakaribishe wale wageni ambao wanajiunga nasi kwa mara ya kwanza kabisa. Tafadhali Jihisi kwamba uko nyumbani. Cha pili, kwa wale wageni ambao mnajiunga nasi, tafadhali chukua sekunde yako moja mbili uweze kupiga subscription, ulike video, bonyeze kengele, alafu tafadhali share kanda hii kuelekea kwa group moja mbili tatu ili waweze kupata ujumbe kamili. Kipindi ambapo natusemeza, tuambie eneo ambalo ulipo. Karibu tusonge mbele. Riggy G, kinara ama mtu ambaye ni nambari 2 katika taifa la Kenya, anajaribu kusema nini? Kitu cha kwanza ambacho nimeweza kujifunza hapa, Riggy G anajaribu kuimply kwamba Bwana William Samoei Ruto aliweza kupractice what we call corruption. Kwa kuweza kuongeza pesa za bajeti ya mahakama kutoka 18 billion up to 22 billion ili kipindi chochote kile mahakama itakuwa inatoa uamuzi. Maybe kesi imeweza kuchukuliwa mahakamani ambayo inashtaki serikali, mahakama iweze kutoa uamuzi ambao utakuwa una favor uongozi wa Bwana William Samoei Arap Ruto. Unanielewa? Hicho ndicho kitu cha kwanza kabisa ambacho Riggy G ana imply. Riggy G vile vile anatuambia kwamba William Ruto aliweza kusain wale majaji ambao ni sita waweze kuingia kazini, wakaweza kuwalisha kiapo, ishara kwamba waliweza kuwachagua ili kipindi ambapo wataweza kuingia mamlakani wafanye nini? Wawafanyie kazi serikali ya Kenya Kwanza. So walikuwa wanasema kwamba wale watu ama wale majaji hawakukuwa wanapaswa kwenda kuwafanyia Wakenya kazi, ila walikuwa wanapaswa kwenda kufanyia serikali ya Kenya Kwanza kazi. Na ndio maana kitu hichi kimeweza kukasirisha Bwana Ruto. By the way, unaona siku za hivi karibuni anapiga kelele, anapiga kelele akilaumu mahakama, mara sijui wamehongwa. Kumbe yeye ndio muongaji wa kwanza, yeye ndio muongaji wa kwanza ili waweze kupitisha affordable housing, affordable housing ambayo anasema eti kwamba mama mboga, vijana wa bodaboda au vijana wa bodaboda hustlers watakuja kuzinunua. Corruption ambayo Bwana William Samoei Ruto vile vile ameweza kuipractice ni kipindi ambapo anatuambia kwamba zile chuma ambazo zitakuwa zinauziwa serikali ili kuweza kujenga nyumba za bei nafuu hazitakuwa zinatozwa kodi. Ile sementi ambayo itakuwa inauziwa serikali ili kuweza kujengea nyumba za bei nafuu hazitakuwa zinatozwa tax. Ile ama yale mabati ambayo serikali itakuwa inauziwa na makampuni ya kuuza mabati, mabati yale hayatakuwa yanatolewa tax. Yaani wao wamekwisha fanya nini? Wamekwisha wa exempt from taxes. Sasa hebu jiulize, serikali saruji, cement wameweza kuondolewa tax, yani kutoka kwa zile kampuni ambazo wananunua zimeweza kuondolewa tax, chuma zimeweza kuondolewa tax, vile vile mabati zimeweza kuondolewa tax. Mashamba ambayo wanajenga zile affordable housing, mtazamaji wangu, wameweza kupewa for free na counties. Unanielewa mtazamaji wangu? Pesa ambazo serikali inatumia kuweza kujenga hizi affordable housing ama affordable houses wanazipata kutoka kwa Mkenya for free taxes. Then matokeo, matunda kutoka kwa hizi nyumba za affordable housing, unapata nyumba zile zinauzwa expensive like a two bedroom house. Sasa hivi serikali zile nyumba ambazo ziliweza kukua tayari upande wa Nakuru, serikali inatuambia kwamba wanauza kwa shilingi, nyumba ya two bedroom wanauza kwa shilingi milioni 3.12. Alafu wakaweza kutuambia kwamba nyumba ya 3 bedroom wanauza kwa shilingi milioni 4.25. Sasa unaona mtazamaji wangu, mimi nashangaa wamepewa sementi ambayo imeondolewa tax, wamepewa chuma ambazo zimeondolewa tax, pesa ambazo wametumia kujenga zile nyumba wamepata kutoka kwa Wakenya for free. Mashamba ambayo wameweza kujenga zile nyumba wamepata for free. Ni kitu gani sasa kinafanya serikali kuweza kuongeza bei za nyumba hizi? Alafu unataka kutuambia eti kwamba mama mboga ndiye atakuja kuzipata kwa bei rahisi, kijana wa bodaboda ndiye atakuja kuzipata kwa bei rahisi. So corruption, William Ruto ndiye ana practice corruption katika serikali yake, huku akiwa anamlaumu Uhuru Kenyatta eti kwamba anahonga mahakama, Anaenda anahonga mawakili hapa nchini kuweza kuchukua kesi mahakamani ili kupingana na hii serikali. So Bwana William Ruto amekuwa akifanya kitu, Riggy G anaangalia, Riggy G akipata kipasa sauti hivi anaropokwa. Usishangae hivi vita vya mahakama na executive vikiendelea hivi, hivi vita vya judiciary na executive vikiendelea hivi, wataanza kuexposiana ama wataanza kuanikana kwamba Ruto aliweza kuonga mahakama ili aweze kupewa upresidency, ama mahakama iweze kuwaambia kwamba na sisi tuliweza kuwapitisha mkuwe president na naibu rais, mkuje kuwatesa Wakenya. Hicho ndicho kitu ambacho mimi nimeweza kuona kutoka hapa. Hivi karibuni Riggy G anaweza karopokwa atuambie ukweli. Lakini kitu cha kwanza ambacho tumeweza kujifunza hapa kwamba hii serikali inaendeleza kitu ambacho kinaitwa corruption. Walikuwa wanataka wapitishe wale majaji wakuje kufanya nini? Wakuje kuwafanyia kazi, ila wasiwafanyie Wakenya kazi. And that's why umeweza kuona kesi kama ya Social Health Insurance Fund imeweza kutupi, yani kesi yake imeweza kusimamisha serikali isiendeleze ule mchakato wa kuweza kuleta bima mpya. William Ruto anapiga kelele eti kwamba lazima waweze kufanya ule mchakato. Kesi kama vile ya kuweza kuzuia kuuzwa kwa parastatals, William Ruto anasema eti kwamba lazima atafanya vile. Ni kwa sababu gani Bwana Ruto anatoa vitisho eti kwamba lazima ataweza kufanya vile? Ni kwa sababu anajua kwamba aliweza kuhonga mahakama ili mfanyie kazi. Meaning hapa nchini viongozi huwa wanahonga mahakama, aswa serikali huwa inahonga mahakama ili waweze kuwafanyia kazi. And that's why Wakenya wengi waliweza kumwambia juzi kipindi ambapo alikuwa Eldoret kwamba hiyo kelele ambao unapiga kelele eti kwamba utawala uliopita ulikuwa na bajeti ya kuweza kuhonga mahakama ili mahakama wakitoa uamuzi watoe uamuzi ambao una favor Uhuru Kenyatta. Wakenya wakaweza kumwambia hatukuona penye mahakama iliweza kutoa ruling ambayo ilikuwa ina favor Uhuru Kenyatta, na badala yake Wakenya wakaweza kumwambia kwamba inaonekana wewe ndio umeweza kuhonga mahakama ili iweze kutoa uamuzi ambao unakufavor, lakini baada ya mahakama kuweza kukataa kutoa uamuzi ambao unakufavor umeanza kupiga kelele. Anyway, mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi baada ya Riggy G kuweza kuexpose haya yote? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutoa wazo lako la maoni ili tuweze kuona jinsi ambavyo unafikiria. Vile vile, tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription. Tupatane kwa kanda ijayo.